Mtazamaji wa Bwigane TV, ni wakati mwingine wa kukuletea habari za kimichezo. Hili ni dimba la Amani Complex, yani uwanja ambao Azam FC wapo wanatumia kufanya mazoezi. Leo ni Jumanne kuelekea mchezo wao ambao watakwenda kupiga pale Alhamisi dhidi ya Simba Sports Club, ambapo wataenda kukutana tarehe 26. Kama unavyoona kikosi full package, wanasema wao hiki hapa tukitazamia wachezaji mbalimbali kama unavyoona Zuberi pale tunamuona, lakini Mohamed tunamuona Honia, bila shaka tunamuona Faisal Salum naye akiwa ametokea katika kikosi hiki mazoezini licha ya kutokuambatana na wenzake katika safari yake. Wengi walibaki na sintofahamu na kudhani kwamba atakosekana katika mchezo huu, lakini mpaka sasa tunamuona katika uwanja huu. Mazoezi ya viungo yameanza kama unavyoona, mwalimu tayari wa mazoezi ya viungo akianza kutoa maelekezo kabla kuanza mazoezi. Kama unavyoona kikosi ndo hiki hapo. Mchezo utakwenda kupigwa Alhamis tarehe 26 dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao ukitazamia unakuwa mgumu sana. Mzizima Dabi ni mchezo ambao si wa kubeza, na wao kama Azam wanasema wamejipanga vyema. Kwa mujibu wa wachezaji tulipiga story mbili tatu, wanasema kwamba wao wanatarajia ushindi na alama tatu. Kumbukumbu tu katika msimamo wa NBC Premier League, tukimtazama Azam FC na pointi mpaka sasa 8 na tukitazama amecheza michezo minne, hivyo mchezo wa kesho utakwenda kuwa mchezo wa tano, na Simba Sports Club anarejea kutokea mashindano ya klabu bingwa kwa maana ya kombe la shirikisho amefuzu kuingia makundi, hivyo mchezo wa kwanza anakutana na Azam. Nguvu gani anaelekeza Simba Sports Club katika mchezo huu? Tukitazama nguvu aliyoenda kutumia mashindano ya kombe la shirikisho ni kubwa mno. Bwana, kikosi hiki hapa kikiendelea kupasha kama unavyoona, tunamuona Yahya Zaidi naye akiwa anapasha hapa katika 1 2 3, yani Kibangara, mchezaji wa zamani kabisa wa Young Africans, naye akiendelea kusalia katika kikosi cha Azam FC. Mtazamaji, tukimuona Faisal Salum Feitoto bado anaendelea kukiwasha kutokea pale klabu ya Azam FC. Tukitazama mpaka sasa kwa mechi ambazo ameshacheza za NBC Premier League ni mechi 4 mpaka sasa ana assist 3, lakini pia aliibuka mshindi, naweza kusema mchezaji bora dhidi ya KMC siku ya mchezo huo, yeye alikuwa naweza kusema man of the match. Hivyo anaendelea kukiwasha vyema, lakini pia tukitazamia Faisal huyo anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi hata katika timu ya Taifa Stars. Tunatazama Taifa Stars dhidi ya Guinea wakiwa kule nyumbani, aliweza kuipa Taifa Stars ushindi wa bao zuri kabisa lenye viwango vya hali ya juu, na yeye na amechagua kama bao lake pendwa kati ya mabao yote aliyowahi kufunga tangu akianza kucheza mpira wa football. Hivyo mimi nakusihi tuendelee kufuatilia Bwigane TV, lakini pia tunatazamia kikosi hiki cha Azam FC licha ya kutoka kwenye klabu bingwa mapema kabisa. Tunaona sasa nguvu yao kubwa wameelekeza kwenye NBC Premier League. Mwaka jana, msimu jana wamemaliza wakiwa nafasi ya pili. Hivyo msimu huu watamaliza wakiwa nafasi ya ngapi? Tukitazama msimu jana walimtoa Simba Sports Club katika nafasi ya pili. Hivyo msimu huu tunategemea nini kutoka kwa Azam FC? Tutaenda kuzungumza na Hashim Ibwe, hivyo atatujibu mawili matatu, lakini atuambie kwamba kikosi kinaendeleaje mpaka sasa, mipango mikakati kama timu wao ni kufikia wapi. E bwana, subscribe, comment, dondosha comment hapo kutoka hapa Zanzibar katika kiwanja cha mazoezi hapa Amani Complex.
Azam FC wakiendelea kupasha mazoezi ya viungo. Tunaona pale wachezaji mbalimbali kama nilikwambia toka mwanzo, tunamuona pale kuna Hane, lakini pia kuna Pascal Msindo, bila shaka pia tunamuona Yahya Zaidi kwa mbali kabisa akiendelea kufanya mazoezi. Vile vile tunamuona Eva Meza hapa naye akiendelea kufanya warm up. Azam FC imejipanga vyema kuelekea NBC Premier League, hivyo na usajili zao tukiangalia si haba, sajili zao zimetulia, tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine. Tukitazamia wamesajili wao wanasema mpaka wameleta Waarabu. Ni timu ambayo naweza kusema kwa Tanzania kwa sasa inamiliki wachezaji wa kigeni wa aina hiyo ni Azam FC. Kutokea uwanja wa Amani Complex hapa Stadium, tuko hapa tulikuwa tukikuletea habari za kimichezo na si kingine kubwa zaidi, tuko hapa na timu ya Azam FC ilikuwa ikifanya warm up hapa, mazoezi ya kuelekea mchezo ambao wanaenda kukutana na Simba Sports Club hadi Alhamisi tarehe 26 mwezi huu. Hivyo mchezo tukitazamia ni mchezo ambao ukikutana na Simba Sports Club unakuwa ni mchezo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema ni mgumu. Hivyo tukiangalia kwa Simba Sports Club wao wamejipanga vipi kutokea michuano ya ulikotoka kule kombe la shirikisho. Azam FC tukitazama michezo tayari amepiga michezo minne alama 8. Tukitazama kwa Simba Sports Club tayari ana michezo miwili alama 6. Hivyo nani atakwenda kusalia kuchukua alama 3 katika dimba la Amani Complex? Hapa wanasema ni swala la muda. Hii ni Bwigane TV, mimi ni Cosma Constantino. Anahakikisha anachukua picha hii kwa ubora wa hali ya juu, anaitwa Urugu. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.